Asante, tulikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Young Boys ya Magu. Kwa hiyo na mechi imeweza kuisha kwa goli 6-2. Kwa hiyo sema kwamba tuko kwenye maandalizi na vijana wanaendelea kugeni kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo naamini tunaendelea sawa, lakini kikubwa ni maandalizi ya ligi ya under 20 ya NBC Premier League ambayo inatarajiwa kuanza hapo baadaye. Kwa hiyo sisi tuko kwenye maandalizi na pale ratiba itakapotoka basi tutakuwa naamini maandalizi tunayofanya tutakuwa tumefikia malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea. Kwa hiyo kikubwa ni msimu wa kwanza Pamba Jiji kucheza mashindano ya under 20, lakini naamini kwamba tutafanya vizuri kwa sababu maandalizi tunayoyafanya basi tunafanya maandalizi ambayo ya kwenda kushindana na kuhakikisha kwamba kwa msimu wa kwanza basi timu yetu inaenda kufanya vizuri katika mashindano hayo.
Ligi yetu itaenda kwa mfumo wa namna gani?
Ligi nafikiri kama haijabadilika itafanyika kama msimu uliopita. Kwa msimu uliopita kulikuwa na makundi na baada ya makundi timu zilizoqualify nane bora nafikiri ndio zilienda Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza kutafuta timu ya bingwa. Kwa hiyo naamini kwamba mfumo huo nafikiri unaweza ukaendelea, kama utabadilika basi tutapewa hiyo taarifa. Lakini sisi tunajiandaa kwa mfumo wa makundi, zeni katika makundi nafikiri zinatoka timu mbili ambazo zinaenda kushiriki mashindano ya nane bora ya NBC Under 20 ambayo mwaka jana ilifanyika Dar es Salaam kwenye uwanja wa Azam Complex na msimu huu nafikiri yanaweza kufanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunasubiri ratiba na ratiba ikishapatikana basi ndio tutajua kwamba mashindano yatakuwa katika muundo gani.
Sawa. Morali kwa vijana ipo vipi katika kujiandaa na kushiriki katika ligi ya vijana?
Morali iko juu, vijana wanafuata maelekezo ambayo tunapeana na kila unayemuona unamuona kabisa ana kiu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo football ilishakuwa ni ajira kubwa kwa vijana. Na vijana ambao tumewachukua naamini ni talent kubwa ambao kwamba wanaweza kuiwakilisha vizuri Pamba Jiji Under 20 na kuibeba mkoa wetu wa Mwanza na ukanda wetu kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kwamba kila ambacho tumeanza nacho mpaka muda huu naamini tunaenda vizuri. Vijana wanazidi kupokea, wanaupewa kupokea. Kwa hiyo naamini kwamba kila ambacho tunakifanya kina faida. Mpaka sasa hivi faida yake tunaiona kwa sababu unaona kila ambaye tunaye kwenye timu anabadilika na kila unayempa nafasi ya kucheza anafanya vizuri. Kwa hiyo naamini kila ambacho tumeanza nacho mpaka sasa hivi tulipofikia, basi kwangu mimi kama mwalimu naridhika nacho.
Sawa, wito wako kwa mashabiki na wadau wa soka mkoa wa Mwanza ni upi?
Wito wangu ni kuendelea kuisapoti timu ya under 20 ya Pamba Jiji na kuendelea kuisapoti Pamba senior team ili kuendelea kufanya vizuri. Lakini sio Pamba, bado kuna timu za Mwanza ambazo zinacheza mashindano kama daraja la pili. Naamini kwamba msimu huu hatuna timu ya daraja la kwanza. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba pia zinasapotiwa ili ziweze kupata timu ya daraja la kwanza na timu ya zote ziweze kufanya vizuri. Na Pamba Jiji inaenda kucheza mechi dhidi ya Azam, naamini kwamba wanaenda kufanya vizuri kwa sababu kwa maandalizi ambayo wameyafanya na muda ambao umepatikana takriban wiki mbili hizi ambazo naamini kwamba mwalimu anaweza kufanyia mapungufu aliyoyaona katika michezo miwili iliyojitokeza. Basi tuendelee kuisapoti timu yetu ili iweze kufanya vizuri kwa ujumla.
Shukrani sana tu.
Asante sana.